Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya chimbuko la Wagner Group. Na hii ni sehemu ya pili. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Baada ya siku kadhaa kikao kati ya komando Utkin na yule bilionia mpishi wa Putin, Yevgeny, kikafanikiwa. Utkin akakutanishwa na Prigozhin. Kupitia kikao hichi Utkin akamweleza Yevgeny Prigozhin kwamba kuna fursa adhimu sana ameiona huko Syria ambako yeye pamoja na wenzake walipelekwa na ile kampuni ya Slavonic Corps. Akamweleza jukumu ambalo walikuwa wanalifanya huko Syria, kama ambavyo nilieleza hapo awali, ambapo Slavonic Corps waliingia mkataba na baadhi ya makampuni ya mafuta nchini Syria kwa ajili ya kuwalindia visima vyao. Na ndipo Slavonic Corps ikawachukua watu na kuwapeleka Syria kwa ajili ya kutekeleza jukumu hilo. Lakini kama ambavyo tuliona, swala hilo liliishia pabaya kwa Russia kuamuru raia wake wote warejee nchini kwao, na kisha kuwachukua hao wote ambao walikwenda Syria na kuwaweka kizuizini. Kwa hiyo Utkin akamweleza Prigozhin wanaweza kutumia ombwe hilo la kiusalama nchini Syria kwa kutoa ulinzi kwenye visima vya mafuta kwa kupewa asilimia ya umiliki kwenye visima hivyo. Akamweleza kwamba yeye ana uwezo kuratibu upatikanaji wa wanajeshi kwa ajili ya jukumu hilo, na anamuhitaji chefu amsaidie kwenye upande wa kifedha na kupata baraka za Rais Putin. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba ile mara ya kwanza wale wanajeshi ambao waliingizwa nchini Syria na Slavonic Corps, swala lile lilikuwa limefanyika kienyeji. Na kwa hivyo japokuwa ni kinyume na sheria za taifa la Russia kampuni kuwa na jeshi binafsi, lakini ndani ya Russia swala lolote linawezekana kama tu likiwa na baraka ya Putin. Kwa hivyo Utkin alikuwa anamueleza kwamba wanaweza wao kuunda jeshi lao binafsi, yani PMC, na wakatumia nguvu ya nchi ya Russia kuhakikisha kwamba wanapewa asilimia za umiliki kwenye visima hivyo. Kwa hiyo alikuwa anamuomba Prigozhin kama talipenda wazo hilo, atumie ushawishi wake kulifanikisha. Nimweleze kidogo huyu jamaa tunayemuita mpishi wa Putin au Prigozhin. Na kwa nini Komando Utkin aliamini kwamba huyu jamaa alikuwa na ushawishi wa kuweza kufanikisha hilo wazo ambalo alikuwa amelitoa. Huyu tunayemuita mpishi wa Putin majina yake kamili anaitwa Yevgeny Prigozhin. Huyu ni moja ya watu wenye nguvu sana pale Russia. Huyu pia ni mmiliki wa kundi la makampuni ya Concord Company Group, ambao wanamiliki migahawa ya kifahari, mahoteli na makasino nchini Russia na nchi nyingi za Ulaya Mashariki. Huyu jamaa kampuni yake ndio ambao wanasambaza chakula kwa jeshi la Russia. Ana mkataba wenye thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.4 kwa mwaka kwa ajili ya kusambaza chakula kwenye vikosi vya majeshi ya Russia. Pia shule nyingi za umma pale Russia huyu jamaa ndiye anatenda kulisha chakula. Lakini kubwa zaidi, matukio yote unayoyaona yanafanyika ikulu ya Russia. Matukio ya dhifa ya kitaifa, hafla, kukarimu wageni wa kimataifa. Matukio yote muhimu ya ikulu, kampuni ya huyu jamaa inayoitwa Concord Catering ndio ambayo imeaminiwa na Putin kutoa huduma ya chakula. Na kitendo hicho cha kumiliki kampuni pekee ambayo inaaminiwa na Putin kulisha chakula kwenye matukio ya ikulu, ndio chanzo cha kupachikwa jina la mpishi wa Putin. Huyu jamaa ni moja ya watu walio karibu sana na Putin na anaoamini sana. Sasa basi, baada ya kile kikao na komando Utkin, huyu Yevgeny Prigozhin akalipenda wazo lake na akalichukua moja kwa moja na kulipeleka kwa bwana mkubwa Putin. Putin baada ya kujadiliana kwa kina na Yevgeny, akatoa ruhusa ya mchakato huo ufanyike, lakini kwa masharti maalum. Kwamba Yevgeny kwa kushirikiana na komando Utkin wafanye mchakato wa kuunda hicho kikosi cha wanajeshi kwa ajili ya shughuli hiyo maalum. Lakini kikosi hicho hakitoruhusiwa kufanya operation yoyote pasipo ruhusa ya Putin mwenyewe. Kwa hivyo baada ya kupata green light toka kwa Putin, moja kwa moja Yevgeny Akashughulikia utaratibu wa Komando Utkin kuachiwa toka kizuizini kwa ajili ya kurejea uraiani kufanya kazi maalum. Kwa hiyo Utkin akaachiwa na moja kwa moja akapewa jukumu la kuunda hicho kikosi maalum cha makomando ambacho hakitakuwa sehemu ya jeshi la Russia wala idara yoyote ya kiusalama ya taifa la Russia. Unaweza kujiuliza kwa nini Putin aone umuhimu wa kuwa na kikosi cha namna hii ili hali ana moja ya jeshi bora zaidi duniani. Subiri kidogo tu na tutapata jawabu la swali hili. Kwa hivyo Komando Utkin akaachiliwa toka kizuizini na kuanza kazi maalum ya kuunda kikosi cha kikomando ambacho kitakuwa tofauti kabisa na vikosi vingine vyote tunavyovijua. Na jukumu la kuwezesha kifedha mkakati huu alipewa Yevgeny. Kwa hivyo Utkin alikuwa anatumia uzoefu wake wa kijeshi kukusanya watu wenye weledi. Na Yevgeny Prigozhin akawa anawezesha mchakato mzima uundwaje kikosi hiki. Utakumbuka nilieleza kwamba nchi ya Russia hairuhusu uanzishwaji wa vikosi binafsi vya kijeshi PMC. Na ni marufuku kabisa kufanya hivyo. Kwa hiyo Utkin akasafiri mpaka nchini Argentina, ambako wana sheria na taratibu za kuruhusu mtu kuanzisha PMC. Kwa hivyo hapo Argentina, Komando Utkin akasajili PMC kwa jina la Wagner Group. Inaaminika kwamba Komando Utkin alisajili hii PMC kwa kutumia hili neno Wagner. Kutokana na Utkin kipindi cha enzi anatumikia jeshi la Russia, alikuwa anatumia hii call sign ya Wagner. Na inaaminika alichagua hii call sign ya Wagner kutokana na mapenzi yake ya dhati ya mtayarishaji wa muziki wa Kijerumani wa miaka ya zamani, aliyependwa sana na Adolf Hitler akiitwa Richard Wagner. Basi bwana, baada ya hii Wagner Group kusajiliwa, moja kwa moja wakaanza mchakato wa kupata wanajeshi. Na katika mchakato huu walikuwa wanachukua wanajeshi toka vikosi vya Special Forces za Russia pamoja na nchi rafiki za Russia. Aina hii ya kuwapata wanajeshi ambayo ilikuwa inafanyika ilikuwa ya kipekee kabisa. Utkin alikuwa anachukua vijana toka Special Forces, kisha wanapelekwa kwenye ile kambi ya siri ya Molkino. Kambi hii ambayo awali kama tulivyoiona ilikuwa inatumika kushikilia wanajeshi ambao walirejeshwa kutoka Syria. Sasa ilikuwa imebadilishwa na kufanywa kuwa kambi ya siri ya mafunzo kwa ajili ya hiki kikosi kipya ambacho kilikuwa kinaundwa chini ya usimamizi wa Kamaradi Utkin. Kuna usiri mwingi sana kuhusu mwenendo wa Wagner Group tangu siku za awali za kuanzishwa kwake. Lakini tunafahamu kwamba wanajeshi wote ambao walikuwa wamepatikana na kuwasili katika kambi ya Molkino, kwanza kabisa walikuwa wanatakiwa kusaini mkataba wa usiri, yani confidential agreement, kwa miaka 10. Pia wanajeshi wote ambao walikuwa wanawasili kwenye kambi hii, siku ya kwanza tu wanapowasili, walikuwa wanakabidhi vifaa vyao vyote vya kielektroniki kama vile simu, laptop, iPads na kadhalika. Na taarifa zinasema kwamba kila baada ya miezi mitatu walikuwa wanapatiwa simu mara moja kuwasiliana na mtu muhimu au familia kwa ajili ya hali. Lakini walikuwa hawaruhusiwi kueleza mahali walipo au wanachokifanya. Pia walikuwa hawaruhusiwi kupiga picha au kuchapisha maudhui ya aina yoyote ile mitandaoni. Lakini pia hawa wanajeshi wapya walikuwa wakiwasili tu wanakabidhi hati zao za kusafiri na vitambulisho vingine vyote, na badala yake wanapewa tags ambazo ni kama cheni wanavaa shingoni zikiwa na serial number. Kwa maana hiyo hawa wanajeshi walikuwa wakijiunga tu na kikosi hiki na kusaini mkataba wa usiri wa miaka 10. Kwa muda wote huo wa miaka 10 ambao watakuwa chini ya mkataba na Wagner Group, wanakuwa kama wanaishi kuzimu. Hivi ndivyo ambavyo kikosi hiki hatari kiliundwa. Lakini uajabu mkubwa zaidi wa kikosi hiki si namna ambavyo kiliundwa, bali upekee na uajabu wake uko kwenye majukumu ya kikosi hiki na namna ambavyo wanatekeleza majukumu hayo. Kwa miaka mingi sana uwepo wa kikosi hiki ulikuwa ni wa siri kubwa. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa tuliwashuhudia hadharani mwaka 2014, pindi Russia ilipoivamia kijeshi Ukraine na kujitwalia jimbo la Crimea.
Kama wakumbuka kwenye makala ya Cargo 200, nilieleza kuhusu taarifa ambazo zilienea kuhusu kuonekana mpakani mwa Russia na Ukraine juu ya uwepo wa vikosi vya Special Forces wenye gwanda zisizo na insignia ya nchi yoyote ile duniani. Sasa watu wale ambao walionekana pale msituni walikuwa ni sehemu ya kikosi hiki. Na kutokana na kipindi kile kila mtu kutokujua walikuwa ni akina nani, ndipo wakabatizwa jina la Little Green Men kutokana na rangi za gwanda zao ambazo walikuwa wamevaa. Sasa hapo tutarejea baadaye kidogo, kwa sababu wengi hawafahamu kwamba lile jukumu ambalo walikuwa wamelifanya nchini Ukraine mwaka 2014 lilikuwa ni jukumu la dharura tu, lakini yapo majukumu yao rasmi kabisa ambayo yaliyopelekea mpaka kuundwa kwake. Hayo ndiyo nataka tuanze kuyachimba kwa undani haswa. Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.